Wakasema tutoe nguo. Mimi nikakataa, huyu naye akakataa. Akasema kwanza mimi niko na kichwa ngumu. Sasa unaona amejua huyu ni wa kwao, ni wao. Na watu wanasema, watu wengi wanasema ukiona mtu wa kabila yenu ni ndugu yako. Kitu kaa hiyo sasa. Akasema niko na kisirani, mimi nikatoa nguo zangu. Nikatoa kwanza sweta, nikabaki na kadress. Nikaambiwa toa nguo. Kai nikatoa. Nikaona wako serious na watanichapa, nikatoa. Nikatoa pia, nikatoa bra. Tukatoa nguo zote, wakasema bila rapara kwanza ndio unaanziwa. Kumbe wanataka tulale na hii umbwa. Kai mimi nikakaa chini, wakafinya kiti. Hapo ndio nilijua kiti inafinyangwa inakaa kaa kitanda.
Sasa uko ndani ya gari?
Tuko ndani ya gari, sasa wako nje. Msichana analia hapo, sasa ameniangalia. Baridi yenye iko hapo juu hapo ni karibu na lake. Hujaisikia baridi kama hiyo. Sasa mimi si nikakaa basi. Wafanye kenye watafanya. At long as naomba tu Mungu niendee watoto wangu nikiwa mzima. Nikakaa. Akaniambia pinduka. Wanacheka tu na wameakisha simu sasa sijui ama walikuwa wanatuchukua video ama ni aje hapo sijui kuliendaje. Sijui. Sasa mimi nikapindukaga. Sasa ni umbwa ikuje. Ni kitu nimeishi hiyo miaka yote street lakini sijai patana na kitu kaa hiyo. Sasa ni umbwa ikuje ilale na sisi na nyuma. Ikakuja.
Umbwa?
Sasa hii kaumbwa haka. Na wanakaongelesha, nilikuja kujua umbwa inaweza ongelesha na ijue Sasa unajua wanaongea na kizungu.
Inaambiwa nini sasa?
Wanaongea na kizungu, wanaongelesha na kizungu. Iko na kamchipi. Kamchipi kaa hii, kamchipi kazuri. Inaongelesha na kabisa unaona inasikia. Mimi nikalala tu venye wamesema, nikakuja kae. Nikijaribu ninaweza juu ni kitu sijaifanya. Mimi nikawapembeleza, akasema hapana. Sasa hapa ni nduru. Juu kabisa hiyo kitu ndio ni mahali kitu haijaingia kitu kaa hiyo. Kwa hivyo si kama mwanaume venye unaweza enda naye kwa ati umetayarishwa. Juu ukiwa umetayarishwa unakuwa ready. Kwa hivyo hata hakuna kitu unaweza sikia bado. Kitu kaa hivyo sasa. Sasa hiyo ilikuwa ni kaa tu rape. Nikaenda, ikanienda, nikajaribu.
Sasa ni kama rape ya umbwa.
Ya rape ya umbwa sasa, na ujue ni mbaya juu ni huko nyuma.
Pole. Halo na karibu tena kwenye BMC Media Channel, channel ambayo tunakuletea stories moto moto pindi zinapochipuka. Na leo ni siku ingine poa kabisa ambayo tumeketi hapa, na hii kiti iko na mtu mwingine ambaye leo si yule ambaye ulikuwa umeona pale nyuma. Maana tunasemanga hivi, hii kiti si ya mtu mwenye ati ako na shida. Labda leo ni mgeni wetu ameketi hapa, labda kesho ni mimi, ama kesho ingine ni wewe. You never know. Hakunanga siku ambayo inakuanga promised. Sisi zote tunataka wish the best, but God ndo ako na plans zake. So leo niko na story hapo ambayo ni story ya kuguza sana, ambayo nimetaka mgeni wetu ambaye ameketi hapa Dama aweze kushare story yake uweze kuelewa. Ni story moja ambayo ningependa sana wewe ambao unatazama hii video kwa sasa, keti chini, yaani usitoke hapa, sikiza kutoka mwanzo hadi mwisho, pole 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 pole, na itakuwa labda unaweza learn kitu moja ama ingine ambayo itaweza kusaidia katika maisha yako. Mimi wananiita kama X Benjos na ningependa kukaribisha kabisa kwa channel ya BMC Media Kenya. Kama huja subscribe na kuomba tafadhali, 1 second ni free. Hakuna pesa yote inaitishwa kusubscribe. Unafanya tu tap. Kama saizi ungekuwa ushafinya subscribe. Guza. Asante. Guza like pia. Na pia ukiguzwa zaidi andika comment hapo, itakuwa poa sana. Hizo ndo zinasaidia channel yetu kugrow. Imekuwa ikigrow very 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 fast. Hata speed ingine yani noma sana. Ndio maana tunaendelea zaidi kabisa kufanya nini? Kufanya interviews. Na leo ni hiyo siku ambayo niko na mgeni wangu hapa ambaye anaitwa nani?
Damaris.
Damaris. How are you, Damaris? Uko fiti? Dama, ningependa chukua dakika moja mbili ujiintroduce kwa kamera, waambie watu wenye nani na umetoka pande gani, itakuwa poa sana Dama.
Okay, nimewasalimia wenye mnaniona, naitwa Damaris Wambui kutoka Maela.
Maela.
Nimezaliwa place inaitwa Maela.
Maela iko pande gani?
Kwa Umasaini.
Oh, sema ni Masai.
Siwezi jua.
Eh. Ya kama wewe si Masai unaweza ruka mtu very fast, si ndio? Aya, Dama, Nilikuwa nataka utupe story yako kidogo vile ulilelewa na vile maisha yako imekuwa, itakuwa poa sana dama.
Okay, mimi nimelelewa Maela. Lakini sijasoma, kwa kusoma sijasoma.
Na nashangaa aje, hii interview yote nimefanya sijakupea microphone. Endelea tu.
Kwa kama kusoma sijasoma. 'Cause tulikuwa tuna sisi majirani wa Wamasai. So pale kwetu wasichana kusoma inakuwa ni shida. So ndio maana sijasoma. Na msiulize ni kwa nini. Hiyo wakati wetu mi si mdogo, mi bado niko na tumiaka.
Miaka ngapi?
Tumiaka niko na kama 37.
Na hukai? Unakaa minji minji.
37 to 38 hapo. So mi nimelelewa huko, tumezaliwa huko. My mama ametulelea huko. Nikiwa na miaka 9 nikapata job, nikaenda job, kazi ya nyumba tu. Nikafanya miaka juu sasa pale ukiandikwa kazi, ukuwe wewe ni mtu mzuri utakaa. Sasa nikakaa, nikafikisha 14 years. Sasa niko mtu mkubwa. Mtu wa 14 years si ati ni mtoto vile, ni mtu mkubwa. Sasa nikapigiwa simu, my mama akapigiwa simu. Hiyo ilikuwa ni wakati wa hizi simu za booth. Kwenda kupata simu ni mbali sana, ama utume barua. Ilikuwa inaenda hivyo. Akasema ananitaka home. Juu nishafikisha hiyo miaka, niende nikafanye tohara.
Oh, ile inaitwa FGM.
Nakwambia sijasoma. Kutahiri.
Kutahiri. Inaitwa FGM.
Utanifunza tu Kizungu moja moja. Bado niko shule.
Ndio hiyo sasa.
Sasa nikakaa, nikafanya hivyo. Sasa nikakuwa nimetoka kwa ile kiwango ya utoto, nimekuwa mtu mzima juu huko home wanaamini ukitahiri sasa huwezi tembea na wenye hawajatahiri.
So ulikuwa na miaka ngapi?
14 years.
14. Wewe ulikuwa unataka ama ilikuwaje?
Hiyo ni lazima.
So si cha kutaka. Unakuja unachukuliwa na watu wenyu, sisters ama?
Si tuko watatu. Sasa ni mama. Sasa ni mama ndiye ataongea juu ni yeye atalipa. Ilikuwa ni 400.
Wewe unachukuliwa tu?
Sasa mama amepanga. Kumepikwa. Ni the same tu na kijana, kumepikwa. Wewe umeenda kutahiri. Kuna mama amekungojea. Kuna mama mwenye atakuangaliaga. Ndio anakufunza story na kuoga.
Kuoga?
Si lazima uoge.
Aje sasa? Tujulishe tu, by the way mimi sijui na labda kwa mtazamaji hajui.
Ukitahiri lazima ni kama venye unaweza pata mtoto. Ukishapata mtoto tunaambiangwa unaweza kama ni kuchemsha maji tu maji warm.
Oh.
Kachumvi, sasa hiyo ndio kuoga hivyo sasa.
Nimeelewa sasa.
Sasa nikakaa. Wakati nilikaa sikukaa sana. Nikarudi pale Nairobi kazi. Kurudi Nairobi nikakaa. Nikapata kwenye nilikuwa nafanya kazi kuna msichana. Sasa nikaenda kwa ndugu yake. Hiyo wakati bado niko mtu wa church. Nilikuwa nasoma Seventh Day. Sasa nikaenda pale, wale walikuwa nasoma bado hiyo church. Tukasukumana nao. Kwanza hakukuwa na mtoto, ni watu wakubwa, wasichana wakubwa na vijana. Huyo mama alikuwa ameweka hoteli. Sasa nilikuwa nikimaliza kazi za nyumba, ninaenda pale kumsaidia kuserve, kuosha vyombo, saa kazi kaa hizo. Nilifanya kwa muda, lakini si muda, nilifanya kama mwaka. Sasa juu nilikuwa nikifanya kazi, masaa ikifika ya kuanua manguo naenda naanua, kama kuna za kupika pasi napiga, sasa tu kazi hizo kazi sasa. Hiyo kazi pesa ilikuwa bado juu nilikuwa nalipwa 1200. Kitu kaa hiyo. Sasa ndio wakati nikiwa hiyo harakati ya kazi.
Sasa hiyo mwezi mzima unalipwa 1200?
Sasa hapo nimeongeza, sasa hapo ni mingi juu nilianza kazi yangu ya kwanza na shilingi 300, kazi yangu ya kwanza mwisho wa Ndio.
Mwezi mzima?
Ilikuwa tu ni kazi ya nyumba.
Hiyo ni mwaka gani?
Ilikuwa 1994.
Oh.
94.
Nimefikiri ni juzi juzi. Sasa nashangaa ni kama 10 bob 10 bob kila siku, hata 10 bob ni mingi.
Ilikuwa 94. Ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza kwenda kufanya. Hii nayo ilikuwa yangu ya pili. Sasa ndio nikiwa kwa hiyo harakati, kuna kijana huyo mama alikuwa anatakaga lakini hakuwa anasemaga. Ndio akakuja akanidhulumu tu kikaa raping juu si ati ni kitu nilikuwa nataka. Hapana. Na kwa hiyo harakati nilikuwa sijaenda na mtu, nilikuwa tu bado msichana.
Virgin.
Yeah. Kwa ile sijui ni joto ama ni tunakula vizuri, nikashika mimba. Sasa wakati nishika mimba, sasa sikujua ni mimba bado. Juu bado sina ile akili ya kufikiria ni mimba, juu sijui mtu akishika mimba Na sijui kaa ukienda na venye nilienda hiyo once, kaa niko na mimba.
Ati ni mimba. Anakuangaje.
Nikaleta shida, nikienda hoteli nashindwa kazi juu ya vitunguu zinanuka chapo, sitaki harufu. Nikaona hapa nateseka na sijui ni nini, acha nirudi kwetu. Nikarudi kwetu kwa mama yangu. Nikakaa kwa mama yangu. Mama yangu nikaona ni kama anataka kusense.
Hebu endelea.
Nikaa nataka kusense niko na mimba.
Endelea.
Sasa nikatafuta msichana rafiki yangu mwenye tulitairi na yeye, nikamwelezea niko na mimba, nikamwelezea situation yenye niko. Akaniuliza kama naweza kubali kuoleka, nikamwambia eh. Akaniuliza utaoleka na fulani? Nikamwambia naweza kubali juu sahii nikienda kwa mamangu, mamangu hata mwili yake si mzuri, nitafanya aje? Nikakataa. Nikaenda sasa nikaenda nikakubali kuolewa na huyo mzee. Hakuwa kijana. Juu hata hakuwa rika yangu. Hapana.
Alikuwa mzee?
Hakuwa rika, hata hatukuwa tumekaribiana kuwa marika.
Alikuwa amekuacha na miaka ngapi hivi?
Alikuwa ameniacha na karibu na kama 20. Dunia alikuwa first born wao. Na kuna second alikuwa bado ameoleka na watoto, na kuna watu wenye wamemfuata walikuwa watu wameoa na wako na watoto. Si unaona huyo ni mtu.
Yeah, ni mzee sana.
Ni mzee, si ati ni kijana. Nikavumilia tu nikajifungua mtoto wangu msichana. Kujifungua sasa nikakaa miezi kaa 2. Nikaona sasa niko na nguvu naweza enda kwetu nisaidie mama yangu kazi. Nikarudi kwetu juu mama yangu hakuwa anasikia vizuri, nikang'ang'ana ng'ang'ana. Kazi nikaona sasa hapa ninalemewa kukaa na mama yangu. Shosho yangu hakuwa amekufa, hata alikuwa bado uhai. Alikuwa amejenga huku. Sasa mimi nikaambia mama itabidi aende kwa mama yake. Mama hakukataa. Saa hizo nimeandikwa kazi ya kuuza busaa. Sasa nishatoa zile nguo
za nini?
Za Mikunjo.
SDA.
Kitambaa nimetoa, nimeshuka.
Umeanza kuwa bad girl.
Sasa nimeanza kuwa bad girl. Nikang'ang'ana tu. Sasa venye niling'ang'ana.
Sasa ulikuwa unauza picha ngapi?
Si chang'aa, nilikuwa nauza busaa.
Wapi?
Kwetu home tu mahela. Nikauza busaa.
Na wazazi wako walikuwa wako sawa?
Mamangu ndiye tujalelewa na baba, tumelelewa na mama.
Alikuwa ako sawa?
Sawa aje?
Alikuwa ni ukienda tu kwa anakubali uende.
Sasa lazima ningeenda juu tuko na watoto wadogo, hata kama si wadogo sana. Na mamangu mwili yake alikuwa amegonjeka. Mamangu alikuwa youth. Si unasikia youth ya KANU? Mama alikuwa hiyo wakati wa youth. Sasa sijui ni wapi kuliko sana, sijui sasa. Akawa hasikii vizuri. Ikabidi nikamwambia sasa itabidi aende kwa mama yake. Akakubali. Nikampea fare na akakuja kwa mama yake. Sasa venye alikuja kwa mama yake, mimi nikabaki pale na huyo sister yangu mdogo na brother yangu. Sasa brother yangu kuna kwenye nilimtafutia job ya kuchunga. Na Mungu abariki watu juu walikaa na brother yangu mpaka wakamtairisha.
Kama wao sasa.
Sasa kama wao. Na mpaka wakamsaidia story na kutafuta ID. Sasa tukakaa, nikakaa na huyu sister yangu, nikashindwa, maisha ikanilemea na kukaa na sister yangu.
Mbona na ni sister?
Sasa umesahau niko 17 years na bado pale nina rent na hiyo kurent nyumba ni 100. Nyumba ni 100 na hiyo 100 bado unakosa. Hiyo wakati kwetu chakula ilikuwa si bei kali juu hata ukiwa na 20 bob utanunua viazi na 20 bob iko na viazi na mchele. Mchele ilikuwa inatoka shilingi 4 na sumuni.
Kwa hivyo utanunua viazi na mchele na nyanya na mpike. Sasa maisha sasa venye chakula zilikuwa si expensive, bado maisha ilikuwa ni ngumu. Nikang'ang'ana, maisha ikanilemea, nikapeana huyo msichana sister yangu mdogo. Nikampeana kwa best yangu, wakaaga na yeye na akamchukua aweze kumlelea watoto. Mimi nikabaki. Maisha tena nikalemewa kabisa sasa nikakuja place inaitwa Kamere. Nikatafuta rafiki yangu Kamere.
Huko ni wapi sasa Kamere?
Kamere utatoka Maela, sasa ndio tuende Kamere ni side za Kenje na Lokaria. Next. Ni hizo side. Nikakuja nikakaa huko, nikaanza kutafuta vibarua, unapata kazi ya baa lakini kwenye mnakaa wasichana unaona wako na madhara juu uko na mtoto. Na kitu kama hiyo sasa. Sasa walikuwa akiandikwa inabidi mwenye ameandikwa masaa ya kuenda kazi kukuwa kumewekwa hiyo nini ya mtuzo. Inabidi tunaoga tunaenda wote. Ndio niwasaidie kuserve nini juu wamenipea mahali pa kukaa. Nikaona tena hiyo maisha imenishinda. Nikatoka hapo nikaenda nikaandikwa Kengen kazi ya nyumba. Mimi nikaongea na huyo mzee wa huko hiyo boma.
Akamwambia?
Nikamwambia mimi sasa niko na mtoto wangu na ninaona anateseka. Nikampea story yangu sasa tukashare naye story yangu nikamuelezea. Akaniambia ukimaliza kazi, ukipeleka huyu mtoto shule, enda kwenye mtoto wako kuja na mtoto wako na manguo. Nikaenda nikachukua mtoto wangu, nikakuja naye sikufanya sana. Tena sikufanya sana huko juu. Sasa mama alishindwa venye nimekuja na mtoto kwani niko kuna venye tuko na mzee wake nini? Sikufanya Ama kama tuko
Kama mtoto ni wa mzee. na relationship.
Sasa nikatoka nikaenda Naivasha town. Nikatafuta best yangu tulitairi na yeye bado. Tukakaa naye kwake. Akanipea mahali pa kukaa. Penye alikuwa anafanya kazi akaniulizia hoteli nikapata. Sasa tulikuwa tunaendaga, akienda jioni juu ya watoto na mimi naenda, akienda kufanya shift ya usiku, mimi mchana, hivyo juu ya watoto.
Unaenda mchana.
Ikakuja alikuwa na ball, ikamlemea. Sasa ikakuwa ni mimi naenda. Nikiwa kwa hiyo kazi nikapata wasichana tu, bado niko sasa niko 18. Nikapata wasichana. Sasa hiyo sina hata ID. Nikapata wasichana. Wakaniambia, nikauliza, he, na kwani mnafanya kazi wapi mnakujaga? Juu sasa sikutaka kuonyesha huyu mama ninajua story na club. Sasa nikauliza juu hapa tunafinyiliwa bado. Nikauliza huyo msichana, hao wasichana mnafanya kazi wapi? Juu wanakuja asubuhi, wanakula, kani kahawa wanakunywa, wanaenda wanalala. Watapita hapo jioni mtu akikula, ako msafi, anaenda. Sasa ndio wakaniambia kazi wanafanya. Wakaniambia unaweza fanya, nikawaambia eh.
Kazi gani?
Ilikuwa ni kazi ya street tu, kujiuza huko. Hizo mtoto atajaingia nasari. Nikakaa nikafanya, nikakaa wakaniambia kama utaingia kazi ukuje tutakupatia manguo na nini, sikuingia. Nikasema lazima nione. Nikaenda wakanipea manguo tuzuri tudogo nini. Nikavaa nilikuwa bado niko smart. Nilikuwa bado mtoto, nilikuwa mdogo. Nikaanza hiyo kazi, nikafanya nikafanya. Nikaona iko na pesa.
Ilikuwanga aje?
Juu sasa Juu hiyo kazi, hiyo maisha huko.
Sikupeleke pole pole vile kulikuwa hivyo. Maisha ya huko.
Sasa wakati nilienda nikaanza kazi, siku ya kwanza nilipata punch.
Siku ya kwanza ilikuwa aje?
Na hiyo wakati punch ni pesa mingi sana.
Kama mchele useme ukiwa na 20 unafanya vitu mingi sana.
Hiyo mchele, hasa hiyo punch ilikuwa nimeenda na watu watatu ndio nipate hiyo punch. Ni sawa tu. Nikaenda asubuhi, sikuingia kazi pale, nikalala. Nikakuwa sasa nimefuta ile kazi. Nitafanya hii. Nikafanya fanya kwa muda. Sasa mtoto wangu bado anaendelea kuwa mkubwa, sasa amefika naweza hata kwenda nursery. Hiyo kazi tu nikatoa pesa nikampeleka, nikakomboa nyumba kwanza. Nikanunua kitanda, mattress, carpet, tu vitu hivi vya kupikia, nikakomboa nyumba yangu kwa mahali. Nikaanza kuishi. Nikaishi, nikaishi, nikapeleka mtoto nursery, akasoma hiyo kazi sikuacha kwanza. Akiwa class 1 nikapata jamaa alikuwa anakuja, akinikosa hawezi chukua mtu. Angechukua mtu. Lazima anipate mimi ndio niende na yeye sasa.
Kama si yuko anaenda.
Kwani ulikuwa unamzungushia design gani?
Sasa hapo sijui.
Ulikuwa unampea style gani?
Nitakupatia saa challenges za hiyo.
Aya, twende basi. Twende.
Juu sasa tukakaa, tukazoeana. Nikamwambia story na mtoto. Akaniambia mtoto mbaya ni wa kikwetu tunaita ngare, sasa sijui Kiswahili inaitwa nini? Chui. Chui yenye inakulanga mtu.
Ngare ni
Inakula mbuzi.
fisi.
Fisi ndio fisi? Hapana, sio fisi. Ngare yenye madoadoa. Inakaa pusi.
Leopard, chui.
Chui sasa. Akaniambia mtoto mbaya ni wa chui, lakini mtoto si mbaya juu hata kukula. Nikaona ni sawa. Tukakaa. Sasa venye tulikaa, tukakaa tukazoeana sasa hata hakuna kutumia trust. Sasa tushazoeana.
Ni roro.
Sasa na tukaoana.
Nyama kwa nyama.
Tukaoana. Na tukaoanaga. Sasa venye tulioanaga, nikakaa nikapata mimba 2007 ya second born wangu. Mashida ikakuwa sasa ndio kimbao juu sasa niko na mimba siwezi enda town. Ameanza madharau ni kama basi wenye ilikuwa town juu huyu mtu tuonani. Tuonani.
Aje muonani aje na
Yaani hatuonani ni hiyo sasa tujaoana, mimi niko na kwangu naweza enda job leo ama nikose hata kesho na nikose kesho ingine, kwa hivyo tukai pamoja, hatupatani sana.
oh. Hampatani sana ya.
Sasa ikakuwa sasa venye tumekaa nikaa tumepatana zaidi. Nikakaa. Akaanza madharau, madharau, vita, nini, mambo mengi, mambo mengi. Mimi nikavumilia tu juu alikuwa ananiambia sasa ni ukweli. Sasa alikuwa ananiambia sasa saa hizi unaweza enda wapi na mimba na mtoto. Yaani akawa sasa ako na madharau kabisa na hata anapigia mwanamke live simu. Na haki ya Mungu na ataenda na atalala. Ama hata anaweza kuja naye na upike. Najua uko na shida na najua huna mama na huna kwenye unaweza enda unless urudi pale kwa ile street. Utaenda wapi?
Ndio nauliza, analeta mjamaa kwa nyumba?
Guy, na si atakuja? Na alale. Hapo huwezi ongea, utaongea, utachapwa, utafukuzwa. Better tu walale, ama asubuhi wataamka, atamwacha, si watatoka. Wataenda, mimi nitabaki kwangu ni. Yaani ni mambo mingi nikavumilia.
Ulikuwa unamuuliza?
Guy, sasa ilikuwa ni vita sasa. Ukiona akileta juu hiyo nyumba inawaka moshi. Sasa tukakaa. Nikaamua hapana. Mimi wacha heri nirudi street. Nikaongea na mabeste hivi hivi, nikarudi street.
Ukatoka kwake.
Nikatoka kwake nikarudi street. Kurudi street. Saa hizo niko na nimeshapata mtoto. Juu mtoto wangu kwa hizo mavita na madharau na mambo mengi sikupata akiwa kalikuwa ka premature. Alikuwa amebakisha miezi 2 kuzaliwa. Venye nilimpata akawekwa incubator. Nikakaa. Saa hizo hata kuna mahali nimeruka. Saa hizo ananifanya hivi. My mama wakati alikuja hapa aligonjeka sana na akakufa.
Sasa mkakuwa naye?
Alikufa.
Oh, pole.
Tukamzika Kabati, Naivasha kuna kaburi iko huko.
Pole.
Tulimzika. Sasa nikabaki sasa niko hivyo. Sasa alikuwa anajua sina mama, sina kwetu. Sasa nitaenda wapi? Kabisa nitarudi street. Nashukuru Mungu tu. Nikakaa, nikarudi street sasa nilikuwa najitayarisha. Nikaenda kwa mabesti nikakaa wakanipea makao siku kadhaa nikakomboa nyumba yangu. Nikaenda kwake, nikachukua vitu zangu, nikaenda nikaanza kujikaisha sasa. Sasa nilikuwa naacha mtoto masaa kama 6. 6 namfungia mtoto kwa nyumba. Napanda gari, napeleka huyu siku kuna nilikuwa naishi Kayole. Nafungia huyu mkubwa na kifuri, nachukua nampeleka BBK, ilikuwa ni kazi, nampeleka BBK, nateremka sasa kwa hiyo kazi straight miguu mpaka asubuhi Eh.
Street. Mpaka asubuhi. Unaacha umefungia mtoto kwa nyumba.
Sasa asubuhi
Na huko unaogopa kitu kama moto ama nini kitokea?
kila kitu naachia Mungu. Juu hata gari unaweza enda nayo na ianguke tu. Kwa hiyo kila kitu ni Mungu. Sasa ndio nikafanya hiyo kazi. Ananidanganya tu, kuna tu message, kuna tu simu. Mimi nimejikaza, sitaki kurudi. Mtoto akiwa na sasa huyo second born wangu, huyu wangu akiwa class 2. Ni haya, huyu mwingine alikuwa mdogo bado hakuwa mkubwa, akanidanganya nikakubali nikaenda. Nikaona hii baridi, by pale ile kazi iko na challenges, utachapwa. Si unaona hata sina meno, ni vita kwa room.
Utapata challenges juu kila mtu maroho.
Unaweza onyesha mtu hapa.
Utaniona tu nikicheka. Sasa kila mtu wafanani. Kuna mtu mzuri, utapata mtu mzuri atakubuyia hata food. Yaani mtakaa vizuri.
Unataka kusema kuna mtu mwenye anakuchukua kwa street alafu anakupeleka kwa room kukupiga?
Sasa kukupigana itakuja hapa. Mumeenda na yeye, hataki trust. Na wewe sasa maybe mumeenda trust imebust. Sasa unamsukuma atoke juu, mbadilishe ile trust. Hataki, anataka hivyo. Na huyu mtu humjui. Watu ni tofauti. Pia unaweza pata mtu mwingine mzuri, hata unatamani tu, na huyo mtu anaonekana kwa watu 100, mtu mmoja ama wawili. Mtu mzuri atakutreat tu kama bibi yake. Kabisa, hata unatamani tu. Hata huyo mtu unaweza enda uandike kwa Biblia namba yake umpigiage. Kumstua tu.
Kwani
Kulingana na venye huyo mtu atakutreat.
Kuna mwenye alikutreat aje?
Kuna mtu atakutreat vizuri. Kuna mtu mnaweza enda naye kama ni pale kwa room. Mkae ati kama hamjuani, mnapiga story, mtakula, mtakunywa, pesa yako atakupatia. Hata huyo mtu kwanza juu hii pesa inaitishagwa mbele.
Kabla service.
Kabla hata hujatoa kiatu. Do. Sasa kuna mtu hata anaweza kumalizia akuitishe zile pesa. Na kuna mtu mwingine unaweza kulingana huyu mtu venye amenitreat, tumeshaongea ni pesa fulani, sitamuitisha. Atanipea asubuhi. Na kabisa mtalala vizuri sana. Na asubuhi utaamka uoge uvae na akupee. Kwa hivyo watu ni tofauti. Kuna mtu pia wa kisirani. Unaweza lala hivyo na akose kukupea, na mliongea vizuri atakupea. Uone wewe umemtrust kulingana na venye roho ni kama sabuni, ni mafuta.
Nakubali.
Roho sasa wewe hakuna kitu unamshuku. Sasa kunaendaga hivyo. Akanidanganya nikarudi tena. Kurudi nilikaa. Nikapata bahati mbaya nilienda nikapata mimba ya mtoto wangu wa tatu. Kijana. Sasa nikashindwa nitafanya nini. Sasa hapo ndio changamoto zilitokea za madharau ile mbaya mbaya. Na nimesema kabisa sitarudi street. Nikakaa nikakaa, nikavumilia tu, nikavumilia tu. Nikazaa 2010, December 21. Kaa sijasoma bado naekaa vitu kwa akili juu unaweza enda ukutane na mzungu akikuongelesha na unaona anakuambia hii unashika. Ukiwa mtu mwerevu unashika. Mimi kama ningesomaga ningekuwa mbali sana. Sasa nikarudi nikazaa mtoto wa tatu. Sasa alikuwa ananiambia, mimi saa hizi Damaris siwezi nistua. Naweza nistua na nimefikisha watoto watatu. Sasa wanakula.
Nani anakuambia sasa?
Mzee sasa. Nisharudi na nikazaa.
Umerudi kwake?
Eh, na nikazaa mtoto mwingine.
Na ulikuwa umekaa after how long sasa hapo?
Nilikuwa nimekaa kama miaka 2.
Ukarudi?
Nikarudi.
Mlipatana je naye?
Simu. Sikuna simu.
Akakucall?
Ananipigia message.
Nimekumiss.
Anakuja saa zingine anakuja street. Kuna mara alikuwa anakuja street nikitoka kwake anakuja na anachukua mwanamke kwanza mwenye tunajuana tumesimama na yeye. Sema tu ni sawa. Sasa kulingana na ile tu, si mnajua tu mnakuwa na lugha. Sitarudia sijui nini, sijui nini, nikarudi. Hapo ndo nilipata mtoto wangu wa tatu.
Kwani ulikuwa unampea design gani wewe msichana?
Hata sijaipenda.
Kuna watu wawili hapa hivi mpaka nashangaa kwani ulikuwa unawapigia masamaa ama ulikuwa unafanya nini?
Kwa nini?
Sasa si huyu jamaa vile after 2 years bado amekutafuta na anakuja kwa street.
Na nikarudi. Najua alikuwa tukuwa miaka tumetoshana bado. Alikuwa amekomaa. Nikarudi, alinitoa bado nikarudi kwake na tukaishi. Tukaishi nikaona hapana 2010 2011 hapo sasa ndio niliamua. Hata kama ni hiyo unga nasema siwezi pea watoto kilo 1, wacha sasa nirudi street, kama nikukufa nikufe hiyo street.
Mbona sasa kwani alirudi akakuwa mbaya?
Sasa zaidi kwanza.
Aje alikuwa anafanya nini?
Zile vituko tu
Hizo za wasichana?
Za wasichana. Unapata kabisa ukienda kwa simu, sisi wanawake tunakuwa na shida moja.
Na niulize kidogo niulize. Mbona wewe uko kwa street na unasikia vibaya akikuwa na wasichana?
Mi niko kazi. Sasa hapo tunachukulia niko kazi.
Oh,
Mi nimeenda kupewa, yeye ameenda kutoa.
Haya basi, sasa nimeelewa.
Kunaenda na lazima usikie wivu.
Nimeelewa sasa. Aya, nimepata sasa.
Juu hata yeye wakati amekuja kuchukua hapo penye uko, bado ako na wivu. Ni venye hawezi kuchapa kwa street, juu akikuchapa atachapa na wale wanawake wengine. Sasa hiyo matusi nikaona sitavumilia nikatoka.
Nikaendelea bado na street. Nilienda nikasimama tu penye alikuwa anasema siwezi simama. Nikafanya hiyo kazi. Hiyo kazi nimefanya tuseme hata ni kupumzika kutoka ile wakati nilianza. Nimepumzika nilioleka kama miaka 2 3. Juu hakuna penye ati ninaweza sema amenilelea watoto. Watoto ni mimi nimelea.
All through.
Eh. Juu huyo mmoja amemaliza hadi form 4. First born wangu. Niko na mjukuu. Sasa kutoka venye nilitoka nikakaa, nikarudi street, nimefanya street. Hadi niliacha street, sijakaa sana tangu niache hiyo kazi. Niko na sasa hii ni mwaka wangu unaenda mwaka wa ngapi? Wa tatu hivi, wa nne. Juu ile wakati wa Safari Rally za kwanza, hapo ndio niliacha hiyo kazi. Hata kama niliacha kwanza, hata kama niliacha, nilirudi, hata kama nilirudi, ni kama after kama one year, kuona kabisa wale watoto watalala njaa.
Nini ilifanyika kwani?
Acha nikatafute short moja tu, ninunue hata kama ni mix hiyo chakula, wakuja wakule. Juu sasa hiyo kazi ni mbaya juu siwezi omba jirani kazi akupee. Atakupatia na ataona utachukua mzee hata kama ni hiyo kazi ya kufua. Haezi. Maybe utafute kazi mahali mbali.
Kwani kuna watu wanachukuanga wazee wakiandikwa?
Sasa unajua mafikiria, sisi wamama tuko na fikiria zingine tofauti. Eh. Juu hata unaweza nisalimia na bibi yako labda mko na yeye ashindwe tulijuliana na wewe wapi.
Nakupata.
Atake sana kuchunguza na wewe ujue anachunguza tulijuliana na wewe wapi. Kwa hivyo hiyo kazi iko na hizo ma challenges.
Sasa siku moja pale kwenye ukiwa kwa room, nini iliwahi kufanyikia yenye sasa ukasema hii ni noma sana?
Labda sasa vitu kama hizo mangumi. Mtu anaenda naye hiyo bila hiyo trust. Hizo sasa vitu kama hizo kutishiwa, naweza kuua, nitakuroga. Mtu ati vitisho.
Mbona mtu akwambia atakuroga?
Kunalingana venye mumeletana. Eh. Sasa ukisikia nitakuroga, unamwambia atakuwa tu sisi ndio warogi. Ukimwambia kwenye nyinyi ndio warogi, ataogopa hata yeye. Sasa atakuogopa. Sasa anataka wewe akuuzie uoga, eh. Inabidi hivyo. Sasa hiyo wakati wa kuacha kazi, ni wakati wa Safari Rally nilienda, nilijitayarisha tu kama kawaida. Nikaenda kazi. Kwenda kazi, kufika tu nikabadilisha. Sikuwa naenda kazi venye nilikuwa nafanya. Nilikuwa navaa venye nitarudi kesho, lakini si venye nitafanya kazi. Nilikuwa navaa kiheshima nikitoka kwangu. Sasa nikifika pale, nabadilisha
Unaharibu mambo, inachemuka.
Unakuwa mwingine, hata mwenye alikuwa amekuona atakupita juu hatakujua. Sasa ndio nikaenda, nikaingia kazi, nikabadilisha, nikajipaka makeup zangu. Nikaenda nikakaa. Kusimama tu hivi nikapata short. Nikaenda, nikapatiwa doo zangu vizuri. Nikakaa tu hapo, nimejifinya tu. Nikaona imefika saa 6, saa 7. Saa 7 ndio hiyo inaenda. Hapa sioni watu wakimove. Wacha niteremke huku chini, nione kama naweza pata, na kwa hizo marooms ni expensive, si kaa penye nimesimama. Naweza pata mtu atakupea thao, thao 2, sana sana wenye wamekuja kujiangalilia hizo masafari rally. Sasa tukiwa na huyo msichana, tukiwa venye nilienda nikiwa peke yangu, kuna msichana mkabila fulani alikuja akasimama penye niko, akanisalimia, nikamsalimia. Tukakaa naye hapo. Kitu kama saa 8 kukakuja majamaa wametoka klabu fulani hapo. Akatusalimia, tukaambia hapo, "Hey, mnataka hizo baridi imeturarua." Kulingana venye tumevaa sasa ndio watu wa Safari Rally sasa watuone. Sasa huwezi vaa ati sasa venye nimevaa. Hiyo sasa navaa kuna mwili kwenye inabaki nje. Sasa unataka kujionyesha hata baridi usikiangi.
Sex.
Hapana, wewe na baridi mlizaliwa na baridi.
Kumbe mnatandikanga watoto wanatandikwa na baridi.
Okay.
Mimi naonanga nashangaa watu kwani wasikiangi baridi.
Mimi wacha nikwambie, hakuna maisha ngumu kama hiyo. Hakuna maisha ngumu kama hiyo. Tukafanya wakatuambia wanataka nini, nikamwambia tunataka kahawa. Sasa pale tumezoea kahawa ya 10 bob. Wakauliza kahawa inauzwa wapi? Huyo msichana ni mtu amesoma. Akawaambia hapa hivi, akawapeleka, tukaenda mahali fulani. Walikuwa na gari wamepaka hapo. Tukaenda kuna petrol station na Hiyo petrol station si kuna zinakuwa zinauzwa ma snacks. Ni kitu kaa hiyo sasa. Tukaingia. Akasema mnataka nini? Si muitishe kahawa. Naye msichana wa kuuza akauliza mnataka kahawa black coffee ama white coffee? Saa mimi sikuitisha, huyo jamaa mmoja akasema mimi ni muoga, niko na uoga. Mimi nikasema hapana, mimi si muoga, sasa najijaza tu. Huyu msichana ni mtu amesoma. Akasema anataka black coffee. Sasa mimi nami nikauliza, nikasema juu ameitisha black, acha mimi niitishe white.
Nipe white.
Juu nimesikia kuna white. Kuna white na black. Sasa mimi nikaitisha white. Sasa kitambo alipe, nikauliza huyo msichana, wewe kwa nini umeitisha black? Na mimi nimeitisha white. Na sasa si imefunikwa. Hiyo kachupa ni kachupa smart sana. Nikamuuliza, akaniambia hapana, mimi nimeitisha hii yangu haina maziwa. Hii yangu ni kahawa plain. Hii yako ni white and strungi.
Ni strungi.
Lakini yako iko na nini?
Kuna maziwa.
Iko na maziwa, ndio maana inaitwa white coffee.
White.
Nikamwambia sawa. Sasa mimi hata sitaki kukunywa haraka isiishe. Pole pole tu.
Mbona?
Si sasa nataka hii kamkebe niende nako home. Juu mimi nimeishi kwa hiyo kazi miaka mingi sana lakini sijai kunywa hiyo kahawa. Ilikuwa mara yangu ya kwanza. Sijui ama ndio ilikuwa ya mwisho, sijai kunywa tena. Maybe unikujie nao siku utakuja.
Nitakuletea next time tupatane na yeye.
Sawa.
Na pia mwenye anawatch hii video, kama unawatch hii video na umefika hapa, tunabuyia mrembo kahawa. Namba ni ngapi?
Guy.
Tukiendeleanga huyo akubuyie kahawa kwanza.
Namba yangu ya simu
07
0742 17 21 13.
Rudia tena.
0742 17 21 13.
Kama story imekubamba, buyia mrembo cappuccino, usisahau kusubscribe. Subscribe, like hii video ndio video iweze kusonga mbele zaidi. Tuendelee.
Sasa wenye tulikunywa hiyo kahawa, tukapanda kwa gari, ukasema tunataka kwenda kuona Safari Rally mahali fulani nasikiaga. Na mimi juu najua hapo, nikamwambia mimi najua juu nimeona watu ni wazuri. Si nimekwambia hao watu wanakuwa tofauti, kuna mtu atakutreat vizuri, kuna mtu atakutreat vizuri lakini ako na ile roho ya unyama. Kwa hivyo huwezi jua mtu undani. Tukaenda, tukapanda gari, walikuwa na mizinga. Sasa sisi tuko na kahawa, walikuwa na wanne. Wanaenda wakipiga kelele nini nini. Tukaenda. Sasa venye tulienda, tukawapeleka hadi hapo penye walitaka, nikamwambia ni hapa. Tukashuka, tukapaki gari, tukashuka sisi wote tukaingia pale. Walikuwa wametudanganya watatulipa kila mtu thao. Juu tuliwaambia juu tuko kazi lazima mtulipe. Pesa ngapi? 2,000. Wakasema hapana, labda 1,000 saa hizi si unaona masaa imeenda.
No, so tano, so tano.
Kila mtu thao.
Oh, tao tao.
Tukaona na huyu msichana saa hizi kulingana na venye watu walikuwa wako na huko, heri kukubali tu. Tukakubali, tukaenda. Kuna kitu anatubuyia ni ile kahawa. Sasa mimi nikienda kuingia na kamkebe kangu nikaambiwa hapana, huwa ashamaliza msichana. Nikaambiwa siwezi ingia huko na kitu kutoka na nje, sasa ni labda niingie ni hotel na ni club, niingie nibuy huko ndani.
Oh, kwa hoteli.
Nikamaliza tu na nikatupa ile chupa. Tukaingia. Hakuna kitu anabuy. Kai masaa imeenda. Sasa inaenda saa.
Kwani ulikuwa njaa?
Hapana, sasa hata kama si njaa, sasa unajua wangetubuyia hata kakitu.
Oh, kakuficha white.
Juu walipromise watatubuyia. Na hii ni klabu kubwa, si ati ni mahali hivi hivi, hapana. Ni mahali hata ukiwa uko ndani unajisikia uko mahali. Sasa wakutubuyia, tukawahanda, tukawaambia hapana, nyinyi hebu tubuyie kenye mnatubuyia ama mtulipe, hata kama mtu atubuyia mtulipe, tutajibuyia. Tukapanga na dem, kawa watatulipa tunaweza jua venye tutafanya. Akasema tu pesa si shida, pesa iko tutawalipa. Tukasema ni sawa. Hey, tukaona masaa saa 9, hey, tukawaambia hapana, penye mlitutoa mturudishe.
Mturudishe.
Wakaitana, wakaongea wenyewe kwa wenyewe sasa. Wakasema ni sawa, tukapanda gari. Hizo ni saa 9. Saa zenye baridi unasikia hebu toka nje siku moja saa 9. Hizo ndio masaa ya baridi. Tukatoka, tukapanda gari. Kufika sasa ukienda town kuna place kama umepita hiyo sasa ukienda town kuna place maaskari wanasimama. Wakasimama, badala twende straight, wakaingisha gari na ndani. Mimi nikawauliza sana, je, sisi tuko sawa, tuko sawa. Sasa mnapeleka gari wapi? Kwani mmesahau njia? Nyinyi muone njia?
Hii ni njia ya kwenda huku chini, hii ni njia ya kwenda hivi. Akasema hapana. Wewe unyamaze. Sasa ndio tukatoka tukaenda, wakasimamisha gari, wakafungua mataa. Wakawakisha taa ya mbele, wakafungua milango, wako na mavitu zao. Huyo jamaa mmoja wa mbele akatoa kwanza, tukaharasiana nao wenye wanataka huyu msichana wanaongea na wajamaa Kilugha, wanaongea Kilugha, wanaongea Kizungu. Lakini mimi nawaambia mwache kuongea Kizungu ama Kilugha, muongee Kiswahili kenye mimi nitasikia, kenye nitasikia muongee.
Nitasikia.
Sasa jamaa mmoja ndiye alijijaza akaenda akafungua gari nyuma, akakuja na kaumbwa hivi ka smart sana, kalikuwa hadi na mshipi ka smart.
Color gani?
Alikuwa na black, ilikuwa ni black na white hivi, lakini kalikuwa yaani kitu smart. Na mimi sasa akili zikanionyesha yeye akaumbwa. Sikudhania, nikadhania hii mbwa labda inataka ikae au watu wanataka kuturape. Hata kama watatuua, niko sure bet ya watu wataturape. Kujiambia tu sana, tunaangalia na tuna msichana. Tumelia sasa, tumelia sasa, kulia kumefika mwisho. Juu tunawapembeleza, juu haki ya Mungu akiweza tuacha hapo. Na hapo kuna fisi, kuna yani wanyama aina mingi sana hapo. Juu ni kwa game. Tukakaa. Wakasema tutoe nguo. Mimi nikakataa, huyu naye akakataa. Akasema kwanza mimi niko na kichwa ngumu. Sasa unaona amejua huyu ni wa kwao, ni wao. Na watu wanasema, watu wengi wanasema ukiona mtu wa kabila yenu ni ndugu yako. Kitu kaa hiyo sasa. Akasema niko na kisirani, mimi nikatoa nguo zangu. Nikatoa kwanza sweta, nikabaki na kadress. Nikaambiwa toa nguo. Kai nikatoa. Nikaona wako serious na watanichapa, nikatoa. Nikatoa pia, nikatoa bra. Tukatoa nguo zote, wakasema bila rapara wewe kwanza ndio unaanziwa. Kumbe wanataka tulale na hii umbwa. Kai mimi nikakaa chini, wakafinya kiti. Hapo ndio nilijua kiti inafinyangwa inakaa kaa kitanda.
Sasa uko ndani ya gari?
Tuko ndani ya gari, sasa wako nje. Msichana analia hapo, sasa ameniangalia. Baridi yenye iko hapo juu hapo ni karibu na lake. Hujaisikia baridi kama hiyo. Sasa mimi si nikakaa basi. Wafanye kenye watafanya. As long as naomba tu Mungu niendee watoto wangu nikiwa mzima. Nikakaa. Akaniambia pinduka. Wanacheka tu na wamewakisha simu sasa sijui ama walikuwa wanatuchukua video ama ni aje hapo sijui kuliendaje. Sijui. Sasa mimi nikapindukaga. Sasa ni umbwa ikuje. Ni kitu nimeishi hiyo miaka yote street lakini sijawahi patana na kitu kaa hiyo. Sasa ni umbwa ikuje ilale na sisi na nyuma. Ikakuja.
Umbwa?
Sasa hii kaumbwa haka. Na wanakaongelesha, nilikuja kujua umbwa inaweza ongeleshwa na ijue Sasa unajua wanaongea na Kizungu.
Inaambiwa nini sasa?
Wanaongea na Kizungu, wanaongelesha na Kizungu. Iko na kamchipi. Kamchipi kaa hii, kamchipi kazuri. Inaongelesha na kabisa unaona inasikia. Mimi nikalala tu venye wamesema, nikakuja nikae. Nikijaribu ninaweza juu ni kitu sijaifanya. Mimi nikawapembeleza, akasema hapana. Sasa hapa ni nduru. Juu kabisa hiyo kitu ndio ni mahali kitu haijaingia kitu kaa hiyo. Kwa hivyo si kama mwanaume venye unaweza enda naye ukiwa ati umetayarishwa. Juu ukiwa umetayarishwa unakuwa ready. Kwa hivyo hata hakuna kitu unaweza sikia bado. Kitu kaa hivyo sasa. Sasa hiyo ilikuwa ni kaa tu rape. Nikaenda, ikanienda, nikajaribu.
Sasa ni kama rape ya umbwa.
Ya rape ya umbwa sasa, na ujue ni mbaya juu ni huko nyuma.
Pole.
Tukang'ang'ana. Na nikashindwa, nikashuka. Nikashukisha magoti, nikashuka. Sasa venye nilishuka, huyu mwingine akaambiwa na yeye arudi. Haija release, ukumbuke haija release. Huyu mwingine akaambiwa arudi. Akarudi sasa mjaruo. Mpembeleza ati juu ni wao. Akarudi akaenda. Huyu msichana kwenda, akaenda na yeye ni nduru. Sasa hapa ni kulia tu na nduru tu tukiomba tu Mwenyezi Mungu tu atusaidie. Kung'ang'ana, alikuwa ni mrefu kuniliko afu ako na mwili. Haezi ambiwa ati ni mrefu anatoshana na huyu mwenye unaona hapa ako na black. Huyu mwenye ako na rasta. Anatoshana hivyo kusimama kwake. Kang'ang'ana na yeye ni nduru, haki ya Mungu ni nduru. Nduru kung'ang'ana. Naye akashindwa, mimi niko hapa sasa sijavaa. Baridi haki ya Mungu inanirarua, niko hivi. Nikaambiwa rudi. Kai nikawapembeleza nikamwambia hapana, hata kama ni kurepiwa hata heri wao waturape kuliko umbwa. Yeye akaambiwa hapana, nikaona kabisa wanaweza ni shoot na siwajui watuache wapi. Watuache hapa. Sasa ndio nikarudi.
Kai, nikijaribu ninaweza. Juu ninakumbuka nilikaa almost karibu miezi 5 bila kwenda choo vizuri, hata naogopa kukula nisiende choo.
Kwa nini?
Juu ya hiyo saa shida. Sasa nikienda choo ilikuwa nifinye sehemu zangu za nyuma.
Mbona?
Ndio niweze kwenda choo kubwa. Juu ni kama kuna venye ilitwenda, kuna venye nikaa kuna kakitu kalichomokaga na ika crack.
Pole.
Kitu kaa hiyo sasa. So, yani hizo ma challenges wakati wa, yani kuna venye walitutupa mahali fulani, mimi nikarudi reception, msichana akarudi kwao kwenye anaishi. Sasa hiyo ndio ilifanya nikaacha hiyo kazi. Sasa ndio nikiongea hivyo, nasema mtu mwenye anaweza taka kuanza hiyo kazi asikubali, juu hata kando na kupitia hizo, nilikuwa tu Mungu amenipitishia zingine, juu kama kung'olewa meno ni challenge bado, ni kitu mbaya.
Hiyo ilifanyika aje ndio ukang'olewa meno hiyo siku?
Hii nakwambia ni trust ilibust. Tuko kwa room. Sasa unajua ilibidi sana namsukuma, tunasukumana, ni mtu ako na nguvu, mimi bado sina mwili yangu mimi ni kadogo. Sasa akanishinda nguvu na ni mtu ako steam za kwake.
Petite.
Sasa ndio akajijaza akaninyonga. Sasa kuninyonga na mimi najijaza. Lazima ujijaze pale ile kazi. Huwezi kaa msoft. Sasa kujijaza ndio nilisikia kindumi. Nikasikia haki ya Mungu ya meno, mdomo yangu imekwisha. Ikakatika. Ikung'oka ati kung'oka, ni kukatika, ilikatika ikabaki ka piece. Ka piece kadogo sana. Kadogo. Sasa umeona meno imeenda hivyo. Na hiyo tu kazi. Nikakaa. Sasa hiyo kazi ndio nilifanya, ndio hiyo kameno kalibaki nikaenda kung'olewa. Sasa umeona Mungu alikuwa ananionyesha tu pale mbele hiyo kazi utapitia ma challenges. Sio kazi mzuri kulingana na venye ati nimelelewa kanisani. Najua Mungu venye anataka, venye hataki. Sasa vitu kaa hizo.
Hiyo ni story moja sana ya kuguza. Pole. Pole.
Asante.
Sasa hiyo unafikirianga nini kuhusu hiyo siku ukifikiria?
Siku naona hata heri ningekufa tu kama ningekuwa na mtu hata wa kuachia watoto juu. Sasa hiyo ni kitu hata naona kasa venye nimechukuliwa hivi, mtoto wangu ni mkubwa ako na simu. Ni ataona, ni hata nasema hata kaa ataona kwenye yako juu aliendaga. Si yuko na yeye lakini niko na mtoto wake.
Alienda wapi kwani?
Alipotea akaacha mtoto.
Aje hujatuambia?
Nilipata tu ameacha mtoto last year. Niko na alimwacha akiwa na miezi 5.
Akakuachia?
Nilikuta amemwachia huyo sister yake mwingine, second born wangu mwenye alimaliza class 8. Nikitoka kazi.
Akaenda? Wapi?
Sijui kwenye alienda. Juu hata alikuwa ameendanga venye alizaa akanipigia simu. Nikamtumia pesa. Alizaa date 10 mwezi wa 10. Si last year, hiyo mwaka ingine. Juu mtoto sasa ndio amemaliza mwaka date 10 mwezi wa 5 ndio atamaliza miaka 2.
Na uko na namba yake?
Kuna nambari nipigia nayo, lakini venye tunaipigaga iingiagi.
So ulionana naye mwisho lini?
Tulionana naye hiyo wakati.
Mwaka gani?
Wacha hii mwaka sasa na wacha hiyo ingine 2020, 2022.
22.
Eh.
So kutoka hujaionana naye?
Lakini huwa last year alipiga simu.
Akisema?
Ati ako sawa tu yeye. Nikamuuliza na mtoto, nitakuja na najipanga kutafuta kazi nitakuja.
Sasa wewe kama mzazi unasikia ngapi?
Ng'ang'ana tu kulea mtoto.
Hiyo maisha iko aje?
Maisha gani sasa?
Ya kulea mtoto wake.
Si ni lazima ni ngumu juu mtoto ni wa diaper, ni wa maziwa. Lazima ni ngumu.
Sasa hizi uko na watoto wangapi wenye unalea?
Niko na watatu.
Huyo wake mmoja?
Niko na mwenye alimaliza wangu class 8.
Niko na class 6 na niko na sasa huyo mjukuu.
Wawili wa yule mzee,
Eh.
mmoja wa huyu kijana na
Wangu kwenye nimezaa, wenye nimezaa ni watatu.
Na huyo jamaa mmoja.
Ah, ah, na huyu mjukuu.
Ah, na mjukuu mmoja.
Huyo ndio wanne, eh.
Sorry.
Sasa nalea, sasa hivi wenye niko nao kwa nyumba saa hizi ni watatu. Mwenye alimaliza class 8. Sasa tulikuwa tunaongea naye jana hii wiki tumeongea naye. Juu sasa si Ako huku niko na yeye.
Kwani ako wapi saa hizi?
Sasa wenye alimaliza 8 sina uwezo wa kumpeleka high school. Juu sasa unaona ule alibahatika alisoma juu nilikuwa hiyo kazi. Saa hizi ni vibarua ukipata 300, 200, ukikosa na vumilia tu. Kaa jana sikuenda kazi. Kuna kazi nilikuwa naenda kupiga pasi Saturday sikuweza kwenda juu si unaona nimeumia mkono. Nilienda kulima nikadungwa mkono, sasa ilikuwa inaniumiza hadi hapa.
Pole. Pole.
Sasa hii ndio ilifanya sikuenda kazi juu sasa ni kazi hakuna singeweza. Sasa tulikuwa tunaongea naye jana nikamwambia sasa mimi juu sina venye nitaweza. Na unasemaga unaweza hata ukisoma ama hata kama umeshindwa kwenda class form 1 anataka kusoma beauty. Kwa hivyo mimi naweza sema tu mtu mwenye anaweza nisaidia hata kama ni asome hiyo beauty, hata kama si high school, bado itamsaidia, iko sawa na itatusaidia.
Fanya hivi, ndio tunaweza kuwa tumepiga hapa story sana na hii channel. Main purpose ya hii channel si tu kusikia story, ni mtu kama wewe uweze kupata help kupitia kwa hii channel. Umenipata? So mi nataka unini uchukue dakika mbili tatu, ndio angalia hii kamera. Watu wengi wanaenda kuangalia hii kamera, wengi sana. Wewe kutumia maneno zako, kila kitu yako, ujiongee tu hapa, uambilie mtu vile ungependa yeye akusaidie mwenye anatazama. Kwa sababu nasemanga hii kitu imekaa hapa, kuna mtu mwenye labda anaangalia hii alafu anasema na hii kitu iko na watu wa mashida. Hapana, shida ukuta mtu wote na hakuna mtu mwenye huwa welcome shida. Kama vile umesikia story yake, aliitwa akapelekwa mahali kwa msituni na akafanywa hivyo kitendo cha nini, cha aibu ama cha dhambi kabisa na dogi, lakini si kupenda kwake. So wewe you never know, labda you are the next person mwenye atakuwa na keti hapa ama mimi ama whoever. So ningependa uchukue dakika mbili tatu ujieleze tu hapa, jieleze kwa kamera, itakuwa poa sana.
Okay, mi kenye naweza jielezea kaa ni hiyo kazi niliacha. Sahii ni vibarua tu. Nasikia niko na hadi mtoto mdogo. Hiyo sina huwa nang'ang'ana. Kwa hivyo kaa ni kazi, mtu akiweza kuwa na kazi, mi hakuna kazi huwa nachagua hata kaa ni mtu ako na shamba aniambie Damaris kuja. Niko na shamba mahali fulani kunataka kuvunwa mahindi, kunataka kufanywa hivi, hata kama ni siku kidogo, nitaenda nitafanya. Na pia kaa ni mtu anaweza kuwa na boma juu hapa unajua tuna rent. Ningependa tu hata kaa ni boma nipate tu mahali nikae, hata kama ni mtoto wangu wa class 6 aweze kusoma na pia mjukuu. Na kama ni huyu mtoto wangu wa class 8 ningependa tu mtu hata kama si ati ampeleke shule, anapenda kusoma, lakini kama hata nitapata mtu mwenye anaweza nisaidia asome ni sawa. Nikikosa nipate tu mtu anaweza mpeleka polytechnic, juu anasemaga akikosa otherwise atasoma beauty, bado mi naona atakuwa amenisaidia.
Namba yako ni?
Namba yangu ni 07 42 17 21 13.
Urudia.
07 42 17 21 13.
Ndio hiyo basi, umeweza kusikia. Kama unaweza tusaidie huyu mwanadada, umesikia challenges amepitia na saizi ako na watoto wanne wenye anang'ang'ana kuwalea. Umesikia story vile imekuwa story moja ya kuguza sana. Kama uko na uwezo msaidie na 20, 30, 50, 100, 1000, pesa yote yenye uko nayo yenye unaweza kumsaidia, hiyo ndio itakuwa ni itaweza kutusaidia ku make sure tumemsaidia mahali kusongeza life yake mbele kidogo. Unajua sometimes unaweza patana na mangori zenye zikufanya ni kama uone ni kama ni laana ama ni nini. Kupitia sisi help yako yangu na yake, naamini tunaweza kumsaidia tukaweza kumsongeza place fulani yenye labda amekwama, ama ni aje? So chukua simu saa hizi chukua tu simu, chukua simu, eka hii namba 07
42 17 21 13.
Rudia tena.
07 42 17 21 13.
Hiyo namba ambayo Damaris amekupea, chukua, mrushie kitu 50, 100, pesa yote unaweza fanya, unaweza pata, najua itaweza kumsaidia big time. Unasikia ameachiwa mtoto na kijana yake.
Hata kazi. Mtu ako na kazi.
Na kama uko hapo labda uko na kazi pia, Dama amesema yeye anataka kufanya kazi sana, na mtu kama huyo mwenye anajisikia kufanya kazi ndo mwenye anafanyanga kazi. Kama uko na mwingine huko mwenye unambembeleza afanye kazi, tena na huyo, chukua Dama hapa akuja kupiga kazi na itakuwa noma sana. Mimi naitwa Benjos ama X Benjos na hii ni BMC Media Channel. Asante sana kwa kutazama hii video hadi hapa. Kama unatazama, salute. Wewe ni mtu wa power. Make sure umesubscribe, make sure umelike, make sure umeandika comment hapo whatever you think about the video, na itakuwa poa sana. Alafu hapo hivyo kuna dot ambayo inaitwa thanks. Thanks ukifinya hapo hivyo unaweza tusaidia pia sisi as a channel whatever yenye ungeweza kupata, ndio sisi tuweze kuendelea kukua kubwa na tuweze kureach watu kama akina Dama na tuweze kupea watu wengi help in this Kenya. But zaidi kabisa usisahau kusaidia Dama. Hii inaitwa BMC Media Channel na until next time my people, bye bye. Ama unasemaje Dama?
Bye.
Bye.